Imeelezwa kuwa ufanyaji wa mazoezi mara kwa mara unasaidia kujikinga na maradhi, pia yanaleta amani, umoja na mshikamano kwa wananchi. Hayo ameyasema mke wa Rais wa Zanzibar Mama Mariam Mwinyi alipoongoza matembezi ya kuhamasisha ufanyaji mazoezi ya mwili huko Muyuni, mkoa wa Kusini Unguja. Amesema mazoezi yanasaidia kupata afya bora na kuufanya mwili kuwa mkakamavu na akili kuchangamka, hivyo husaidia mtu kufanya kazi kwa ufanisi.
Kwa sababu mazoezi yanamfanya mtu anakuwa mkakamavu, anakuwa mwelevu, kwa sababu mazoezi pia yanasaidia akili. Na mtu anayefanya mazoezi hawezi kuacha kwenda kazini, kama ni kazini, kama kwenye shughuli zake mbalimbali za ujasiriamali na kujitafutia kipato, basi atakuwa ni mchangamfu na anaweza kufanya ile kazi kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi mazoezi ni afya, mazoezi ni maendeleo. Na si hivyo tu, kwangu mimi pia mazoezi ni umoja, mshikamano, upendo na mwisho wa siku ni amani. Kama tunavyoona leo tumekusanyika wote hapa, hatujalishi ni chama gani wala nini. Mimi kwangu nachotaka tutembee pamoja, tufanye mazoezi, tupate afya, tujenge nchi yetu. Kwa hiyo mwisho wa siku na promote amani.
Naye Waziri wa Habari, Utamaduni na Michezo Tabia Maulid Mwita amemwahidi Mama Mariam Mwinyi kumuunga mkono kwa hatua yake hiyo pamoja na jumuiya yake ya Zanzibar Maisha Bora Foundation kwa kuweka mazingira safi ya uhamasishaji wa mazoezi ambayo yanasaidia kujikinga na maradhi yasiyoambukiza na kumshukuru kwa kuweka pamoja Wazanzibari ili kuleta umoja na mshikamano.
Kwa hivyo Mheshimiwa Mama Mariam, tunakushukuru sana kwa maono yako haya makubwa. Hichi kitu unachokifanya ni kikubwa kwa kweli, hakijapata kutokea kule kwetu. Kwa vijana wanakuambia hichi kitu ni superb, tunakupongeza sana. Na mwisho nikwambie Mheshimiwa Mama Mariam, sisi Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo na viongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao wengine tuko nao, tutakuunga mkono mwanzo mpaka mwisho wa mambo yako yote kupitia taasisi yako ya Zanzibar Maisha Bora Foundation.
Akitoa shukrani kwa Mama Mwinyi kuichagua wilaya ya Kusini kuwa ya kwanza kuja kufanya mazoezi, mkuu wa wilaya ya Kusini Unguja Rashid Makame Shamsi amewataka wananchi kujenga mazoea ya kutenga muda wa kufanya mazoezi, kwani mazoezi ni maisha kwa kila mwananchi.
Mama Mariam, tunaishukuru sana jumuiya yako kwa kuweza kuorganize mazoezi haya, lakini nikupongeze kwamba umeichagua wilaya ya Kusini kwamba ni wilaya ya kwanza katika wilaya zote za Zanzibar. Mama Mariam oye! Natumai Kusini umeiona. Kusini umeiona, tumeshikamana na uwanja umekaribia kujaa. Nichukue fursa hii kwa wale wote ambao tumewaalika na wakakubali kufika katika shughuli hii muhimu ya mazoezi, ikiwemo wenzetu wa vikosi vya SMZ vilivyomo katika wilaya yetu, lakini wenzetu wa Chama cha Mapinduzi.
Matembezi hayo yalianzia kijiji cha Muyuni C njia ya Mchangamle na kumalizia uwanja wa kijiji cha Muyuni B, ambapo mazoezi hayo yanatarajiwa kuendelea katika mikoa mingine ya Unguja na Pemba. Mtazamaji wa Zinjibartv, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Amina Adam, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.
Mozal Trading Enterprises ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa bora kabisa zitokanazo na mazao ya nafaka kama vile unga wa mahindi chapa Mozal, una nguvu na laini, na mchele bora chapa Mozal wenye harufu nzuri na ladha tamu. Pia Mozal Trading Enterprises ni mawakala na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali kutoka kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited visiwani Zanzibar, kama vile vinywaji vya aina mbalimbali, sabuni za kufulia na sabuni za kuogea, unga wa ngano na sembe, mafuta ya kupikia, maji, kamba za katani na bidhaa nyingine nyingi. Wanapatikana Michenzani, jengo la Thabit Kombo na godown lao lililopo Mwanakwerekwe visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Unguja, wasiliana nasi kupitia nambari 0773 850 800. Kwa upande wa Pemba tunapatikana Kilimandege. Wasiliana nasi kupitia nambari 0717 850 800 au email address mozaltradingenterprises@gmail.com. Safiria Mozal Trading Enterprises.